Obinna bana, umefanya fiti kumurikisha hii interview yako na Gachagua ndio to create buzz around it, lakini hata ikifikanga bana, niko na matakwa kidogo enye naweza taka ufanye kwa hiyo show. Sasa kitu ya kwanza ni hii show ifanyike pande za Wamunyoro huko hivyo headquarters za Gachagua. Hakuna vile unaweza leta mtu kama Gachagua huko hivyo samaki samaki. Hiyo ni kama kukuwa na samaki mbili, muipeleke Wamunyoro juu bado itakuwa samaki samaki, sababu bado Gachagua ni mudhamaki. Nataka kukuchanua kuhusu bundles fulani zenye unaweza shika hata ukiwa na kwa jahazi hapa Bingwa Bundles kwa Agent Pablo. Angalia poster vizuri, kuna zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unaweza buy. In case kuna ngori, text namba iko kwa poster. Kitu ya pili ni Gachagua ataje majina. Asikuwe anasema ati some people I don't want to mention here. Kama vile alikuwa anasema ile kitu ya ati Mr. Abel, like umsukume aache ametaja majina, asituache ati na stories za jaba ati here say tuache tukijigesianga ati inaweza kuwa ni huyu ama ni huyu. Kitu ya tatu ni Mama County bana, tafadhali mzee umpatie chance mazee. Wacheki kuna ile show ingine ya Wanjigi yenye ulimuita alafu hukumpatianga chance akuje. So mimi nikakuwa zile za mazee, kwani wewe unataka kunga tu kwangu unaitanga? Okay, si ati ni mbaya ama nini, but niliiwekaje ile ya kama unamuita time yenye kuna watu wengine, like muite tu time ya Wanjigi. Niliget labda Wanjigi ni client mwingine mwenye ako E level, but kitu yangu ni point yangu important hapo ni ati kama unaweza muita hii time ingine, muite tu hii time, like kila time tumpe tu hiyo chance, asikuwe na feel ati asikuwe ana feel ati kuna maguest wengine wenye wana hold back ama ni aje. Sijui kama kitu tunasema ina make sense, lakini labda Mama County anaweza elewa, ama labda baba County, ama labda kama haelewi sijui ni aje. Okay, but hivyo ndio mimi natry kusema. Then sasa ingine ni vile umeannounce mapema hivi ni poa, watu wasisabotage. Isabotage hiyo siku ifike, alafu Obinna ikuwe tena kidogo hiyo siku amfanyi show. Na wewe Gachagua usipostpone hiyo show. Ati ikuwe saa mmetuchemsha hivi alafu hiyo siku mtu achilie tu once hivi pa. Oh, ati unajua hizo explanations zinaanzanga oh due to unavoidable circumstance, oh will not be nini, kitu kama hiyo mazio story isi happen. Otherwise sisi tuko ready, tuko tayari. Naona maswali zimesukumwa sukumwa. Kitu naona watu wanaulizia sana sana ni within hizo miaka mbili wanaweza dai kujua zile mavitu zili happen. Sana sana naona watu wanauliza mambo ya SHA. Wanadai kujua nani ndio anakula hizo maganji ile vizuri, then ile mambo ya kuandikiwa. Kama Gachagua alikuwa anasema anaandikiwa vitu na Ruto, kama anaweza pata kapepa kamoja tu kenye Ruto ashaimwandikia, hata inaweza kuwa fiti kujua handwriting ya Ruto. Lakini ni kama tunaijua juu tunaona akiandika watu kazi. Achana hako. Hivyo akuja nayo tuione. Then pia we pia ukuwe neutral, usikue zile za ati waseni mabeshte zako. Tunaona kama vile Gachagua anaweza anza kusema watu wa stand 6 na sasa unajua hapo kidogo anaweza kuwa anaguza akina Sudi na hiyo line mabeshte zako. Ukuwe neutral but wewe unajua kupiga shughuli yako, unajua mchezo ya town. Kaende sana Oga Obinna.